Way TV, sisi ni njia.
Habari Tanzania. Way TV pamoja na Brain Ujazo inawaletea Mwanamke Ngangari msimu huu wa siku ya mwanamke duniani, siku ya kuenzi na kuthamini nguvu na juhudi zote za wanawake katika kutetea haki zao na kujitambua. Tumekuja na kampeni ya Mwanamke Ngangari ambayo inaonyesha, inaongelea juhudi za wanawake wa Kitanzania katika sekta tofauti tofauti. Na leo hii tupo na the sports lady of all time kutokea Way TV na Brain Ujazo, Miss Susan Richie, Miss Susan Richard.
Yeah,
I say, karibu kwanza.
asante.
Yeah, karibu, nisimalize sifa zako maana na wanakufahamu kwenye podcast, kwenye makala za Mabululu, za Kebrede, huko ndo wanapokufahamu. Mimi leo nisiwe mwongeaji sana. Nadhani nikukaribishe tena kwa mara ya pili.
Thank you so much.
Okay. Ukisikia siku ya mwanamke duniani, akilini mwako unaelewa nini au ulielewa nini mara ya kwanza unaisikia? Kwa nini tuna celebrate mwanamke duniani?
Kwangu maana ya siku ya mwanamke duniani inabeba upekee wa jinsia ya kike, kwamba ni watu wa namna gani kwenye jamii, kwamba we are very valuable, unique and yani ni watu ambao tuko very special.
Yeah.
That's why ndo maana we have this Woman Day. Kwa hiyo mimi kwangu maana ya Women's Day ni a very special day.
Oh.
Yeah.
Sahihi kabisa. Okay, na Way TV pamoja na Brain Ujazo tumekuja na hii kampeni ya mwanamke ngangari. Tunaposema mwanamke ngangari ni yupi kwa macho yako, kwa mtazamo wako? Yupi ni mwanamke ngangari?
To me, mwanamke ngangari ni mwanamke ambaye ni responsible.
Yeah.
Yes. Responsible in which way? Responsible kwenye kujali, kujua majukumu yake kama mwanamke. Either ya kifamilia, kijamii na hata kwenye maana wanasema mwanamke akifurahi dunia inaneemeka. So to me, mwanamke ngangari ni responsible woman au ni mwanamke ambaye anajua majukumu yake.
Yeah, sahihi. Yeah. Wow. Nimeipenda hiyo.
Not every woman is responsible. So hii siku mimi I dedicate to all responsible sisters, mothers, cousins,
Yeah.
relatives
Yoyote mwenye jinsia ya kike.
ambaye ni responsible
Okay. Nadhani tumesikia maana ya mwanamke ngangari. And tukija kwenye engo yako, as your nickname say, the sports lady, au sio?
of all time.
Yeah, of the all time.
Yeah.
Nilitaka kusahau kukunyima sifa zako. So
Okay.
ipi ni nafasi ya mwanamke kwenye sekta nzima ya michezo? Nafasi, tukiongelea nafasi tunaongelea masuala mazima ya ushiriki wao kinamba, ushiriki wao kwenye kupewa nafasi, kuonekana, kujituma na zile kila kitu ambacho kinapewa. Ipi ni nafasi yao?
Okay. Kwanza tunaona sasa hivi kuna mwitikio mkubwa sana kwenye sekta ya michezo, kwenye soka letu tukiongelea Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Tunaona kabisa sasa hivi ligi ya wanawake inakuwa, tunaona nafasi wanawake wanapewa kuongoza katika nani soka kwenye vilabu hivi michezo.
Yeah. Vyama vya michezo, yeah, kwenye vilabu.
Kwa hiyo tunaona hata ushiriki wa wanawake kwenye mambo ya michezo, nikizungumzia kwa mfano fan base, unaona wanawake na sasa hivi pia na sisi tunaenda uwanjani kuangalia mipira.
Asilimia kubwa ya mashabiki ni wanawake.
Asilimia kubwa ya mashabiki, yes. Yaani unakuta mtu akiona mechi ya Yanga au ya Simba ni wiki ijayo, yaani yuko radhi afanye vitu vyake aende. Ni tofauti na zamani, ilikuwa tu inaambiwa mipira ni kwa ajili ya wanaume. Mwanamke wewe kazi yako ni nyumbani, upike, uoshe vyombo, uchote maji. Lakini kwa sasa hivi nafasi ya mwanamke kwenye nyanja za michezo ni kubwa sana, na tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kusema kweli ameonyesha mfano mkubwa kwenye hii.
Mama kwenye mpira, kwenye michezo ameubonda mpaka unamwagika.
Anaupiga mwingi sana. Of course, yani ni kitu ambacho yeye ndo anatuonyesha ile mfano kusema nafasi ya mwanamke Kwenye jamii, nafasi ya mwanamke kwenye jamii, kwenye sekta ya michezo. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaionyesha hiyo kivitendo. Unaona kuna magoli ya mama, sijui timu ya taifa wanawake inaenda wapi.
Yeah.
Tunaona timu zetu hao, dada zetu wanatoka hadi wanaenda kucheza nje. Kwa mfano yule anaitwa nani huyo, Luvanda, something like that, yuko Al Nassr ile ya wanawake.
Yeah. Luvanda, yeah.
Unaona kuna ile Clement, Oprah, yes.
Opa.
Yani unaona kwamba kuna mwitikio mkubwa sasa hivi.
Kuna
Kuna hii Fountain Gate ya wanawake, unaona kuna vipaji pale, tumeona imeshinda mpaka imeenda yani kucheza na timu ambazo kwetu ilikuwa ni ngumu kufika.
ya wanawake, yes. Ilikuwa ni ndoto.
Yes, sasa hivi unaona kuna marefari ni wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna madereva pia ni wanawake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa hivi hakuna kwamba hii ni kazi ya wanaume, hii ni kazi ya wanawake. No. Sasa hivi wote tunataka keki ni kubwa, kila mtu apate.
Yeah. Kila mmoja achukue nafasi yake.
Kwa hiyo kusema nafasi ya mwanamke kwenye sekta ya michezo ni kubwa sana, na mfano ni rais wetu Samia, the way anavyoipambania.
Anaipambania sekta ya michezo.
Yes.
Okay. Nianze na swali la kiusanii au nianze na mchezaji? Okay, tuanze na mchezaji kwanza.
Yeah.
Ni mchezaji upi kwako ni pendwa kwa wanawake?
Kwa wanawake.
Yeah, au wachezaji, ni siku limit, usije ukataja mmoja kumbe unao watatu.
Okay.
Wasizidi watano kulingana na muda.
Okay. Kwanza mimi namkubali sana, kuna dada mmoja anacheza pale Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Jina limenitoka kidogo, unajua umenishtukiza.
Nimekupata leo nimekuotea.
Of course, yeah. Dada mmoja hivi alitrend sana alivyokuja hapa Tanzania.
Yeah.
I say yule dada namkubali sana, anajua mpira. Unaweza ukasema ni mkaka, lakini I say to outside nampenda sana yule, anacheza Mamelodi.
Okay.
Nikimkumbuka jina nitasema.
Tutashare.
Yes, kwa hapa kuna huyo Oprah is doing very well, very very good.
Yes.
Tumeona anafanya vizuri, namkubali sana Oprah, huyo anayecheza Al Nassr ya Rwanda.
Yeah, Luvanda, someone Luvanda.
Yes. Mwingine kuna dogo mmoja yuko pale Fountain Gate, kadogodogo hivi fulani hivi, anaitwa nani sijui, anaupiga mwingi sana kwenye ile timu yao. So wako wengi, lakini for the best.
Wapo wengi. Yes. That's why nikasema wasizidi watano, hatuwezi kumaliza wote.
Hatuwezi kumaliza wote.
So kwenye sekta ya burudani, mziki, najua mziki ni kitu ni kilevi ambacho kila binadamu anatumia.
Yeah.
Tunatofautiana tu radha. Kuna wengine tunapenda country, wengine tunapenda hip hop, nini, yani kila mmoja. So ni msanii yupi pendwa wa kike ambaye kwako ndo ule unasemaga nikimsikia huyu unasuzika roho?
Kwa hapa Tanzania au
Hapo ni siku limit popote.
popote? Okay, ngoja nianze na nyumbani kwanza.
Okay.
Mkataa kwao mtumwa, of course, yes.
Ni mtumwa.
For sure mimi nilikuwa nikisikiliza nyimbo za Vanessa Mdee.
Oh, V Money on the beat, yeah.
Yes. I say yule ni mwanamke wa shoka kwa sababu sasa hivi tunaona kina Sarafina pia nao wanaiga, ni role models wa Vanessa Mdee. So Vanessa Mdee, sasa hivi tuna Nandy, she's doing good.
Yeah. Yeah.
So kuna Nandy, Vanessa, hata
Twende nje, twende nje, twende nje.
okay, nje kuna Ariana Grande. I really love that girl. She's doing very good. Especially ana